Ugonjwa wa saratani umekuwa ukiangamiza maelfu ya watu nchini kutokana na kuwa wengi wanaogundua wakiwa wamechelewa, huku wengine wakiwa hawana fedha za kukabiliana na ugonjwa huo.
Naam, kati ya watu milioni 49 humu nchini Kenya ina madaktari 30 pekee wenye uzoefu wa kukabiliana na saratani.
Na wanaotaabika zaidi na ugonjwa huu ni watu wanaoishi katika mitaa ya mabanda ambapo kila kukicha wanarudishwa nyumbani kutokana na hospitali bila matibabu kutokana na hali ya uchochole.
Naam, Nimrod Taabu anaangazia masaibu ya wagonjwa hawa kwenye makala maalum.
Naam, tunaomba radhi kwa katika makala haya Kovu la Saratani, baadhi ya picha ni za kuogofya.
Mtaa wa mabanda wa Korogocho katika kaunti ya Nairobi, na hapa tunaingia katika makazi ya Mama Njoki. Kinyume na kina mama wenzake ambao wako mbioni kujitafutia riziki, yeye yuko kitandani akiugua. Alianza kuugua saratani ya mlango wa nyumba ya uzazi miaka michache iliyopita baada ya kugundua uvimbe katika sehemu yake ya siri.
Sasa mimi nilikuwa sasa nasema ni utu tu pimples tunatokeaga mtu. Si mimi nikafinya. Nikaona katoki kitu, lakini kakaanza kutoka damu na uchungu. Nikakaa tu nikakaa, ndio niliona hii kitu naendelea tu ikizidi kukua, wacha niende hospitali. Sasa nikaanza kwenda hapa kanjo hapa Kariobangi. Wakati hiyo tu kuona hii hosiko hapa kwa chifu.
Baada ya kupuuza uvimbe huo kwa muda, aliamua kutafuta ushauri wa daktari, lakini kutokana na hali yake ya uchochole, ari yake ya kufuatilia maagizo ya daktari kuhusu matibabu ilikuwa na changamoto. Mama Njoki pia anaugua ugonjwa wa ukimwi ambao aliambukizwa mwaka 1999.
Kio HIV iko shida sana kwa ajili ya kitu unajua, ukijikubali ukunywe dawa utaweza kazi yako yote na utafanya kila kitu ile unataka, lakini ya kansa hii ni zaidi.
Anakatiza mazungumzo yetu kwa muda ili atimize haja ndogo, na hapo ndipo ninapopata uhalisia wa jinsi anavyougua na kuteseka. Anasaidiwa na jirani mmoja pamoja na mwanaharakati wa kutetea wagonjwa wa saratani Nancy Githoitho. Kutembea kwake ni kwa matatizo kutokana na uvimbe kwenye sehemu yake ya siri. Uvimbe huo umekuwa mkubwa kama mpira. Anaelekezwa katika chumba cha haja ambacho kina mtaro tu na pazia. Hali ni hiyo hiyo ya uchungu anaporejea. Mwanawe wa kike ndiye mlezi wake, lakini mara nyingi hayuko nyumbani kwa kuwa lazima atafute chakula, ila mara nyingi hurejea mkono mtupu.
Naumianga juu yeye ndo mama yangu, yeye ndo baba yangu, yeye ndo anatushughulikianga kiusawa, anatufanya kibarua. Akipata pesa ndo tunakula, pia mimi na hustle huko nje ndio tukule.
Mama Njoki hajapata dawa za kuzuia makali ya saratani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa kutokana na ukosefu wa pesa. Tunamnunulia tu dawa za kumaliza uchungu. Ni hali inayowakumba wengi katika mitaa ya mabanda. Mtaa wa Dandora, kilomita chache kutoka Korogocho. Tunakutana na Mama Jane Nyambura. Amepumzika nyumbani na wanawe wa kike. Alianza kuugua saratani ya matiti Disemba mwaka 2014. Alipata dawa za kuzuia makali ya saratani maarufu chemotherapy, lakini hakuweza kukamilisha matibabu yake.
Wakati daktari alinipima akasema hakuna ugonjwa, ninaweza nitolewe hiyo uvimbe, na nikaenda nikatolewa hiyo uvimbe na nikarudi nyumbani. Nikikaa mwaka mmoja ile uvimbe 2014 Disemba ndio nilitolewa.
Ilikuwa mwaka gani sasa?
Nikarudi nyumbani na nikapona, nikafikiri nimepona juu nimetolewa. Nikakaa 2015 yote. 2016 ugonjwa ukaanza sasa. Ile uvimbe nilitolewa ikaanza kurudi, na ikiwa inaanza kurudi na ikapanda juu mpaka kwa matiti sasa.
Baadaye daktari alimwarifu kuwa ugonjwa unasambaa na alihitaji upasuaji wa kukatwa titi lake la kushoto. Hali hiyo imemsababishia masaibu tele, kwani neva yake kwenye kwapa iliathirika wakati wa upasuaji Na sasa amepooza mkono wa kushoto huku kovu kwenye titi lake pia likiendelea kumtatiza. Kwa sasa namtegemea tu mumewe kumfanyia kila kitu, hata kumuosha.
Mimi ninafurahia bwanangu sana kwa sababu ananiambia hata ukigonjeka hali gani, siwahi kuacha hata dakika moja. Na nikisema hiyo miaka yote niko na ugonjwa, mimi sijalala siku moja hivyo nikiwa nimekasirika juu yake. Hata nikikasirika kidogo hivyo ananiongeleza pole pole, akaniambia wacha kukasirika.
Hana mbele wala nyuma, ni matumaini tu.
So Ann, huku kunaitwa namna gani? Songea tu mbele.
Kunaitwa Dandora.
Tunaelekezwa katika makazi ya Mama Hana mwenye umri wa miaka 50. Anaugua ugonjwa wa saratani ya matiti. Mumewe alimwacha mwaka mmoja tu kabla aanze kuugua. Hawezi kustahimili uchungu alionao, kuanzia kuwa mgonjwa hadi kukosa namna ya kujitafutia riziki.
Mimi huwa ninaongeleshwa na watu, kwa sababu hata kuna siku nilikuwa ninasema nitajiweka kitanzi juu ya mauchungu tu ya mwili, yani uchungu wa hii ugonjwa. So mi nakaa kwa nyumba, maana hata ukienda Kenyatta hawataki kukuweka dawa kama una pesa. Unaenda unaambiwa wanadiru na mtu ambaye ako na pesa. Kansa inataka mtu ako na pesa. Na umangwa ni kama kutoka waist mwili yote, uchungu ina oh, ikai. Sasa inaumwa
Mara kwa mara tunakatiza mazungumzo yetu, uchungu unapomzidi. Mwishowe mazungumzo yanashindikana na tunaingia nyumbani kwake. Licha ya kuugua, amekuwa akishona nyuzi kutengeza matiti bandia yanayotumiwa na kina mama waliokatwa matiti kama yeye.
na ushona hata 10 hata 15 kwa siku.
Vidonda vyake kwenye matiti na kifuani haviponi tena. Tunamwacha baada ya kumnunulia dawa za kumaliza uchungu. Hapa ni nyumbani kwa Ann Nyambura,
Nyumbani. Karibuni sana. Hapa sasa hii ni mwaka yangu ya pili sasa.
mama wa watoto wanne. Baada ya kuugua saratani mwaka 2013, madaktari walimshauri afanyiwe upasuaji. Alikatwa titi la kushoto kwanza. Mwaka uliofuatia saratani iliathiri titi lake la kulia. Titi hilo pia likakatwa. Kisha akaendelea na matibabu ya kimo.
Hii ugonjwa ilianza 2013 kitu mwezi wa 9. Watoto au mapacha walikuwa wadogo, walikuwa wananyonya. Ndio nilikuwa nasikia kuchomeka chomeka kwa matiti. Na nikaanza kuenda hospitali. Madaktari wananiangalia wakaniambia ni maziwa, ati sinyonyesi vizuri, hiyo lugha ya daktari. Na baadaye nilikuwa nanyonyesha kabisa sababu nilikuwa nawachwa sana matiti moja. Hata akimaliza kunyonya nasikia kama nimnyonyeshe tu lakini haina kitu. Lakini baadaye daktari mmoja akaniambia wakati wataanza kunyonya tutakuja tufanye vipimo, testi zingine ndio tujue kama kuna kitu. Lakini hakukuwa kitu, hata uvimbe hakukuwa. Walinyonya for 2 years. Kuachisha nilikaa miezi 3, sasa ikakuwa 2014 ndio nilisikia kauvimbe na akakuwa kanauma na kikala kuwa kanamea kwa haraka. Mwezi nilisikia na kwenda usi, hii mwezi ingine kalikuwa kakubwa. Daktari akaniambia hii vitu kama hizi hupatikana wakati mmewasha kunyonyesha, lakini tutapima.
Mwaka wa 2017 ugonjwa huo ukazuka tena, safari hii katikati ya kifua chake, na mara hii ugonjwa huo haukusikia dawa.
Sababu aliniambia sasa, unaona tumekufanya operation 2, umekunywa chemotherapy mpaka fourth line, umefanywa radiation. Sasa ile nini ya kansa yote nikaa tumekufanya na bado sasa hakuna kitu kingine tunaweza fanya. Nikamwambia sasa daktari, sasa nikufe? Akaniambia hutakufa, unaweza tumia, kuna dawa aliniambia naweza tumia inaitwa Xeloda. Xeloda yenyewe sina pesa. NHIF nayo vile nilitumia huko Nairobi Hospital ili exhaust. Akaniambia nimemaliza pesa yangu ile huwa wanapea mtu kila mwaka, pesa yangu yote imeisha. Hata kama ni CT scan ama nini haiwezi simamia kitu kingine tena.
Mumewe hajakuwa na raha tangu ugonjwa huo umvamie mkewe.
Kile kitaweza tenganisha mtu na mwenzie ni kifo tu. Ndio najua wanaume tunapitia hali gumu, ni kweli kusema hivyo juu mimi kama hali ya doa ya kitanda hiyo niliweka kando, manake Haiwezekani. Manake unaona mwenye saa mko naye amepasuliwa matiti, mara anaumwa na hapa, mara anaumwa. Sasa itakuwaje tena uanze kumsingizia mambo mengine hali ya kwamba unajua hana nguvu, na tena hata wewe kimawazo huwezi weza, eh? Unaona, juu una feel vile ana feel, unaona.
Mwaka uliopita na mwaka huu tumeandamana na wagonjwa hawa katika safari yao. Tulichunguza jinsi wanavyougua na kupata taabu nyumbani na hospitalini. Je, walipata afueni?